Aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini na atahukumiwa. Lakini ngoja si nikaanze wapi kuhubiri? Huku. Sasa ngoja nianze kwanza na huku. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Aaminie na kubatizwa ataokolewa. Asiyeamini na atahukumiwa. Jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aamini bali. Hodi. Hodi wenye nyumba. Habari.
Safi
Safi kabisa. Habari za hapa?
salama, karibu.
Asante sana. Kwa hiyo hapa mama, mimi nimekuja kuutangaza ufalme wa Mungu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini na atahukumiwa. Kwa hiyo wewe ukimwamini Bwana wetu Yesu Kristo utaokolewa, na yeyote asiyemwamini Yesu atakwenda kwenye ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Kwa hiyo si mama yangu hapa unasemaje? Uko tayari kumwamini Yesu ili ukaokolewe na ule moto na kiberiti?
Kuokoka? Kuokoka ndo nini?
Yaani kuokoka ni kukubali kumkiri Bwana wetu Yesu Kristo, kukubali kuacha njia mbaya na kumtumikia huyu Mungu. Kwa hiyo ukishakubali kumtumikia Mungu, kumwamini na kumpokea, tutakuongoza sala ya toba, wewe utakuwa mweupe kama theluji.
Kwani mimi nina dhambi? Kwanza mimi nafuata dini ya toka mama na baba, dini yao ambayo toka nimezaliwa nayo, siwezi nikasema kufuata dini zingine. Saizi kuna dini nyingi, zipo nyingi. Kwanza niache nifanye kazi zangu. Saizi dini zimejaa kibao, dini nyingi, yaani kila mtu tu mara nini nini, mambo yapo kibao. Kwa hiyo mimi siwezi nikadanganyika saizi. Mimi nasimama msimamo wangu, baba na mama wamenizaa, nipo katika dini moja, siwezi nikafuatafuata dini ambazo sizielewi.
Lakini dini zipo, lakini dini haiwezi ikakufikisha wewe mamangu mbinguni. Ila ukimwamini Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mwenye uwezo wa kukufikisha mbinguni peke yake. Ndio maana ukimwamini huyu Yesu utaacha matendo mabaya. Wako watu wameamini dini, wana dini yao, lakini bado ni wachawi. Wako watu wameamini wana dini yao, lakini bado ni walevi. Wako watu wameamini wana dini yao, lakini bado ni wazinzi. Lakini Yesu anachotaka ni utakatifu. Yeyote atakayekubali kumwamini na kuondolewa dhambi kwa damu yake, huyo ataokolewa. Na yeyote asiyekubali kumwamini na kuokolewa dhambi kwa damu yake, huyo hawezi akaokolewa. Kwa hiyo mamangu, sijui uko tayari kumkiri Yesu sio dini, kwa sababu Yesu na dini ni vitu viwili tofauti. Yuko Yesu na iko dini. Sasa moyoni mwako inatakiwa umpate Yesu, sio dini. Ukipata dini, dini haifikishi watu mbinguni, dini inawapeleka watu kwenye jehanamu ya moto. Lakini ukimpata Yesu, Yesu ndiye atakaye kuongoza kwenye kweli yote, atakayekutia kwenye kweli yote na atakayekufanya wewe ili ukaupate uzima wa milele. Kwa hiyo je, uko tayari kumwamini huyu Bwana Yesu?
Kwanza mimi nataka nikuulize, kwanza mimi hapa ni kama nikiumwa kama dini yenu hiyo, unaweza kupona?
Yaani Yesu anasema yeye ndiye ni tabibu, yeye ni daktari. Umeshaelewa sasa?
Sasa unapona ponaje?
Kwa jina lake. Yeye anasema kwa jina lake mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo hata kama wewe hapa kama unaumwa, tutakuwekea mikono na Mungu atakutendea muujiza.
Kwa hiyo hata watu wanaumwa, yani kama mtu ameumwa homa ambayo yani kabisa mnaweza mkamwombea kabisa na akapona kabisa.
Yaani kwa Yesu akishindikani kitu, bure kila kitu, yeye ni daktari. Yaani ni kubandika mkono, ukishaamini muujiza wako unatokea. Kwa hiyo muujiza wako unatokea. Kwa hiyo je, uko tayari kupata huo muujiza? Kwanza kitu cha kwanza muujiza wa imani. Kitu cha pili, na tutakuombea na tatizo lako ulilonalo Yesu atalifungua, atakusafisha, utakuwa mweupe kama theluji.
Utang'aa kama jua la alasiri. Je, uko tayari Bwana ashuke kwako sasa, ashuke kwenye moyoni mwako, akutakase, akung'alishe uwe mweupe kama theluji? Uko tayari?
Sasa mimi baba, sasa mimi hapa kuna tatizo la mdogo wangu. Tatizo sasa ni mdogo wangu. Tatizo analo mdogo wangu. Mdogo wangu huyu yani kuna sijui mwenyewe anasema sijui ni jini, sijui kitu gani kinamtokea tokea tu, anasema kwamba kitamuua. Sasa kama hivyo wenyewe mnaweza kumsaidia, mbona mngemsaidia mdogo wangu mimi? Kuna uwezekano?
Pana uwezekano kabisa mdogo wako kupona kama akiamini. Kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Yesu ndiye ni mkuu wa majini. Yeye ni mkuu toka kule mbinguni. Malaika makerubi wanamsujudia. Kwa hiyo yeye chochote hakuna kinachoshindikana kwake. Kwa hiyo ukishakubali kuamini toka wewe dada yake, toka na huyo mdogo wako, atafunguliwa, atakuwa safi kabisa. Hakuna chochote kitakachompata.
Sawa basi, mimi namtegemea, namsubiri mdogo wangu na kutegemea wewe basi. Akija mdogo wangu nitamwambia. Nitamwambia kama atakubali basi sijui utakuja lini tena.
Hapa nina uhakika kesho lazima nitakutembelea tena ili kutaka hali na huyo mdogo wako niwakute pamoja ili niweze kuwaombea.
Haya basi, karibu tena.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa. Hiyo kesho mimi nitakuja. Kwa hiyo Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hakuna kinachomshinda Bwana wetu Yesu Kristo, ini mradi ukimwamini yeye.
Kwa hiyo unanihakikishia kabisa ya atakuwa vizuri, hatasumbuliwa tena?
Hatasumbuliwa chochote, maana Yesu ndiye, yeye ndiye ni mwanzo mwisho. Yeye ndiye ni Alfa na Omega.
Basi baadaye akifika tu kesho mimi namwambia asitoke kabisa, yaani tutakusubiri mpaka utakapofika.
Sawa sawa. Na mimi nitakuja.
Haya, nashukuru. Karibu tena.
Sawa. Kwa hiyo mama yangu hapa sasa tutaonana hiyo kesho.
Haya.
Ngoja mimi niwaendee watu wengine ng'ambo huko. Naweza nikakutana nao.
Yaani mchungaji nitamuonyesha shosho.
Sasa hapa kuna kijana mmoja jana alisema kwenda kumwombea. Ngoja nikamwombee kwanza. Ngoja niende kwanza hapa nikamwombee.
Wewe mchungaji, unajidai unaweza eh?
Kwa jina la Yesu. Ondoka eh. Kwa jina la Yesu. Fire, moto, moto kwa jina la Yesu.
Nani?
Mimi ni mchungaji. Kuna dada yako nimemkuta
Dada ameondoka bwana ameenda.
jana, alisema hapa kuna kijana inatakiwa nije kumuombea, kuna anasumbuliwa sijui na jini.
Ah, mimi hapa
Ndio wewe. Kwa hiyo sijui uko tayari tukuombee ili na tatizo lako lipate kuisha?
kwa moyo mweupe, yaani mimi nipo tayari.
Uko tayari?
Moyo mweupe sio mweusi, mimi nipo tayari.
Kwa hiyo bwana, kama uko tayari mimi nikuombee kwa moyo mweupe, nitakiwa ukae hapa ili nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme Mungu, mfalme uishie milele, mtazame kijana huyu, ninamleta mikononi mwako mfalme, anasumbuliwa na majini. Bwana kapate kumponya na kumtakasa kwa jina lako mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mfalme Baba.
Mchungaji, umeona?
Lakini Yesu ndo anayeweza, sio fimbo hii hapa.
Sasa ulishindwa wapi kufanya Yesu anaweza?
Yaani wewe tu umeniwahi, kwa sababu Yesu ndiye ni mkuu wa mambo yote.
Hapo tungechelewa chelewa angetuua. Umeona?
Amna.
Hii tena chap chap imesaidia.
Yaani hii hapa ni ya kitambo kidogo, ni uzima wa kitambo, lakini huyu Yesu uzima wake ni wa milele na milele. Yeye ameahidi kusaidia mpaka siku ya mwisho, na siku ya mwisho utaenda mbinguni. Lakini hii hapa ukitumaini hii hapa, siku ile ya mwisho utakwenda kwenye ziwa la moto wakona kwenye
Tungeuliwa hapa, tungeuliwa hapa hapa, tungeuliwa. Hii imesaidia.
hii hapa ukitumaini, siku ya mwisho utakwenda kwenye ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Lakini ukimtumaini Kristo, wewe utaokolewa na ule moto wa milele.
Ah. Mimi imenisaidia. Ah.
Unasikia bwana mdogo? Hii hapa, yani kinachotakiwa wewe, inatakiwa ukaokoke na moto wa milele.
Alafu hii hapa
Hii hapa haitakusaidia chochote wala haitaweza kukuokoa na yale mauti.
akinitokea tena si ndio naye nisaidie, kila anaponitokea inanisaidia.
Yesu ndiye nanga. Yesu ndiyo nanga ambaye ya uzima, nanga ya uzima. Ijapokuwa utapita kwenye mavuli, yeye ndiye atakufunika. Je,
Ungemwahi wewe hapo kumnani, ungemwahi.
Yesu ndo ninja wa maninja. Huyo ndiye kiboko ya wachawi. Kiboko ya